We harakati kwa wakati nyumbani nilituruka, yapata mwaka toka ile nimeondoka, sijui hali gani huko nyuma nilivyowacha, najua ni wazima kuja shula nidondoka.
By name Fireboy Fawizi, failasufi wa mziki wa Singeli, baraka za Mwenyezi Mungu, sapoti za binadamu. Bwana, leo nimedondoka na mtu adimu sana katika mziki wa Singeli, mtu mkubwa, mtu mzito kabisa ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wa Singeli. Ila before ya kuanza kupiga naye story, kwanza nataka nifungulie kipindi kupitia akapela ya ngoma namchagulia mimi. Ngoma ambayo nahitaji bwana, Tunaishi Kama Kale. Fuata tuambie kwa nini Tunaishi Kama Kale.
Ah, kwa heshima. Wameishi karne na karne na zama zijabadilika, zile kula kulala uhakika, si waliishi kitajiri si kimakaviri. We harakati kwa wakati nyumbani nilituruka, yapata mwaka toka ile nimeondoka, sijui hali gani huko nyuma nilivyowacha, najua ni wazima kuja shula nidondoka. Mama kusijachoka mwanao, shawajua wabaya lakini naishi nao. Jana nililala kwenye mbao, kile kimkeka changu walinibia wao, ina maana eti sifanani nao, nilichonyimwa mimi si ndo wamepewa wao. He, hawanaishi kama kale. Hii si wanaishi. Ah, inatosha minamba. Inatosha.
Kwa heshima sana bwana, huyu anaitwa Mzee wa Fimbo. Nipo naye live bwana from Kawe. Hivi Mzee wa Fimbo, kwanza kwa nini Tunaishi Kama Kale?
Da, Tunaishi Kama Kale yani ni idea tu. Yani ni idea ambapo ilikuja ni kutokana na maisha ambayo tunayoyaishi kwa sasa hivi. Yani kutokana na nini? Tunaishi sana ni kiroho mbaya, yani kwa kukunjiana, yani ndio inakuwa ni kama kale. Kwamba tubadilike, yani kama vijana tupendane kwanza, tusapotiane afu tuone kwanza.
Kwa hata kuniambia kale watu wanaishi kwa roho mbaya.
Naishi kwa roho mbaya yani kwanza kula yenyewe kwanza, yani kwanza ilikuwa kula yenyewe tushasoma zile zama sijui zama za chuma, zama za mawe, mfuatilia kwanza katika historia zile afu ndo utajua kweli watu walikuwa wanaishi vipi. Kwanza ujue mwanangu minambani kwamba mtu anamuua mtu ili mradi apate kula nyama ya mtu, maisha yaendelee.
Ah, kweli sio mchongo. Hivi Mzee wa Fimbo ni nani na safari yako ya mziki ipo vipi?
Da, Mzee wa Fimbo ukisema ni nani Mzee wa Fimbo, yani ni artist. Ni artist wa industry ni sana ya muziki wa Singeli. Mzee wa Fimbo ni artist.
Na safari yako ya mziki ipo vipi? Yani umeanza lini sanaa yako ya mziki na kwa nini ulichagua Singeli?
Singeli nimechagua kutokana nimeipenda yani. Kwamba nipo shule yani. Nipo shule naisikia Singeli yani inavyofanya yani Uswahilini, afu nikaja yani nikawa najikuta na feel. Kilichofanya nipende zaidi kile kipindi cha Singeli michano kile. Mimi niko pwani ile Jumamosi ile yani ikifika ile mida tunajua ile saa 4 mpaka saa 6 mimi nina ule muda kukimbilia kwenye redio yani. Yani kwamba sijaanza kuimba wala sijui jinsi gani inavyoandikwa, lakini kwa napenda ni kuisikiliza. Sasa najikuta kwenye kusikiliza nikajikuta mbona mimi mwenyewe nikijikuta nikikopi yani kama wanavyofanya wao, mbona kama na kitu, kwa nini nisijifunze mimi mwenyewe utunzi? Ndo nikatafuta idea ya utunzi. Nilipopata utunzi tu melodi, ambapo melodi zinatafutwa, naamini mazoezi makali anatafuta melodi kali.
Hivi kabla ya ile nini Tunaishi Kama Kale kukupa umaarufu, maisha yako yalikuwaje?
Bado mimi naona maisha yangu yako vile vile, hajabadilika kitu.
Hajabadilika kitu wakati Tunaishi Kama Kale ile hiti ile wanaishi kama kale.
Hii tila wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Hata kuniambia Tunaishi Kama Kale imeenda lakini haikuproduce chochote kwako.
Wanaishi Kama Kale imeenda, nachoshukuru Mungu yani imenitoa sehemu moja, imenipush kwenda sehemu nyingine, lakini hatujafikia yale malengo ambayo tulikuwa tutategemea tutayapata, au yale malengo ambayo yapo kwenye future yetu, kwenye kichwa hatujafikia. Ndio maana nakwambia bado kwamba imetupeleka sehemu fulani, lakini tofauti na juzi yetu, tofauti na jana yetu.
Mimi nauliza maswali mengi kwanza kupitia Tunaishi Kama Kale kwa sababu ndo ngoma ambayo kafanya watu kuna Mzee wa Fimbo. Umeona eh?
Hivi ile idea ile Tunaishi Kama Kale ile ilizaliwa vipi?
Idea Wanaishi Kama Kale ilizaliwa kwenye ngoma yangu ya nyuma, nikifuatilia way back kwenye Nikienda Road. Pale ngoja kwanza nikupe mwanangu minamba, tusongelee matakatu ino upo.
Chapa.
Nikienda road usinsubiri nikisema ngoja, so kazini ni vitani kufa mara moja, mimi najua upendi da. Tumie madawa napunguza stress, kichwa inajakaa sawa, usije kuacha wote kila mtu akanawa, kisa niko mbali naendeleza uchawa, naleta mbuli studio rekodi bure, ngoma iti na mimi nipate nile, mwanangu ende shule pazuri nilale, oya wasonipenda otomani za mishale, tukeshe mishale kusaka salale, usije utambawa ukafurahi kama balale, waone wale pale wana visilesile, watakulingishia lafu kila nisile, mtaa ule pale usikae nyumba ile, sasa hivi digitali wanaishi kama ndo hapo ilipokuja kupatikana, yani kwamba safari moja alianzisha ya.
Safari nyingine. Sasa safari moja ilianzisha safari nyingine, sawa. Sasa tutegemee nini tena kutoka kwa Mzee wa Fimbo kupitia Tunaishi Kama Kale?
Yani kwa mitaa na media kwa jinsi ilivyopokea Kama Kale, haina budi yani kwamba isiishie pale. Yani kama mimi na crew yangu, timu yangu, tumeona tuifanye na muendelezo. Naamini huu mwezi wa ngapi bwana?
Huu mwezi wa 8.
Tarehe za mwishoni
Leo tarehe 27.
ya mwezi wa 9 naamini, sitaji tarehe ngapi, na iachia remix ya Kama Kale na msanii fulani hivi, yani fulani tuwekee mabano, yani nami tu nikwambia fulani tuwekee mabano, lakini yani ni international kitanzania Tanzania, shabiki yani international kitanzania Tanzania.
Si uniambie mwanangu, mimi simwambie mtu, kamera yenyewe ishazimwa leo, niambie.
Naamini kama kamera imezimwa mwanangu Kevi. Siamini kama kamera imezimwa, ila tuwekee mabano mwanangu. Si nimekwambia mwezi wa 9 mwanangu minamba. Suni uvumilivu. Tule mtoli, nyama zipo chini.
Hivi Mzee wa Fimbo, changamoto gani ambayo uliwahi kupitia katika safari yako ya muziki ukatamani kuacha kufanya muziki?
Changamoto nyingi kaka. Changamoto nyingi nyingi. Lakini katika changamoto hizo hizo bado kwanza nilikaa chini, ndio maana nikaja na slogan yangu, ukikata tamaa tunakubambia. Sasa huwezi yani kwamba ukakubali kwamba hamna mwanangu mimi namba mimi umeona na vitu kibao nishavipusha, nishaviweka chini, ni wanangu wale ambao nilikuwa naishi nao maisha uswahilini wanaelewa mimi nilikuwa naishi maisha gani, yani nilikuwa na force vipi utafutaji wangu. Ukizingatia ni tangia ni Kama Kale ilipofikia mimi, yani harakati zangu kibao nimezipiga chini kwamba nimeamua kuwekeza kwenye nini? Kwenye mziki. Nimeamua niwekeze kwenye mziki mwanangu, yani bado najikubali mimi mwenyewe, ni muda upo, afu ipo one day mwanangu, yani tuweke tu save date, yani leo tarehe 20 ngapi umesema?
27.
27 tu save date. One day mwanangu, na mimi nitakutana na wewe. Mziki huu mwanangu.
Sahihi. Kuna nimefuatilia peji zako. Nimefuatilia sana peji zako, lakini sijaona Mzee wa Fimbo kwamba ana kopi ya ngoma yoyote ya Bongo Flava au kopi labda ya nyimbo yoyote kwamba kachukua kaimba kwa upande wake yeye. Sasa hii ni kwa nini? Kati naona sasa hivi kuna kopi zipo kwamba watu wanachukua labda mabiti yale ya Kihindi wanakuja wanaita kwenye singeli. Kuna ngoma za Bongo Flava watu wanachukua wanaita kwenye singeli. Kwa upande wako wewe kuna nini? Haupendi au tutegemee?
Tutegemee mwanangu minamba, nisiwe mnafiki, na kazi yangu inaitwa Barua. Barua naamini yani kama haijaanza remix ni mwezi huo wa 9 naachia barua. Barua hiyo nimekopi kutoka kwa msanii wa Bongo Flava. Kwa majina pia naomba tena nikupe homework mwanangu. Kazi zikitoka najua utanitafuta tena. Yani mimi mwenyewe sijisifii wala sija kujisifia, wanangu wanajua. Lakini mule kwenye barua mwanangu mule mimi nimelalamika, nimeimba. Maisha ya kibinadamu. Nimelalamika, nimeimba.
Sapoti ambayo mziki wa singeli unapewa na baadhi ya media, kuna zile media house na baadhi ya viongozi wa serikali kwa ujumla, inatosha kufikisha mziki wa singeli kimataifa?
Sababu Sapoti kubwa tunayopata. Sapoti kubwa.
Kitu gani ambacho unatamani siku moja kibadilike katika industry ya Singeli ambacho unaona hichi kibadilika hichi Singeli itakuwa official? Kwa official zaidi, Singeli official lakini itakuwa ni official zaidi.
Nimeanza mziki mlangoni, msanii analipwa, nikajipa imani ipo siku mambo atajipa, mitaa imekubali na sapoti kilalika, najipa moyo napokwenda sijafika. Promoter anakupa show kwenye cover mpo 70, baada ya show utalipwa 70,000, show ikiisha naingia mitini, kitu ambacho ndo sikipende yani kwenye show tunakuwa wengi. Alafu ile uwezo wa wote kulipwa unakuwa hauwezekani yani kwamba afu asubuhi sasa unarudi mtaani ushatia vidonda, unajua usiku wa leo naenda kuperform, ukirudi asubuhi mimi ni hivi. Alafu sasa promoter asubuhi nampigia simu, yani anakujibu jibu analolipenda yeye. Ah, kitu kama kile mimi sikipendi yani, sikufichi yani kaka. Sikipendi ndio maana hata kwenye show yani kwa yani ndo ume tufanye kazi yani. Yani labda uje kuniambia ile kauli kusupport na kusupport, si unajua watu kusapotiana, si unajua mwanangu Minamba. Una mtu bwana, unajua bwana mimi na support, lakini kesho na kesho kutwa mimi kuna faida nitaipata. So kila mtu mimi yale makava ya kusupport kweli kwenye cover kutoka watu wangapi wangapi mia ngapi mia ngapi mimi nakuja. Lakini so show yani show kwamba najua ni hapa show hata ni advance yangu ya makona kona, afu cover lenyewe umenitumia watu tupo kibao. Ah, mwanangu mimi siji kwenye show yako.
Hivi kwanza jina lako Mzee wa Fimbo. Kwa nini Mzee wa Fimbo?
Mzee wa Fimbo umetokana kutokana na ile muziki hapo kitambo hapo. Ile muziki ile kama anaofanya kina Jeusi ile.
Kina Konrajini.
Mimi zama za mazile ndo nilipata hilo jina la Mzee wa Fimbo. Lakini kadri yani game inavyozidi kwenda unaona mbona yule kagusa pale kashika pale katouch kaondoka. Yule kagusa pale katouch pale kashika kaondoka. Sasa mbona tunafanya hivi? Ndio kijiji tunakitimua, watu wanatimuka, vibe kubwa, lakini chamana hakuna. Ndio kile ama ujibadilishe sasa, napiga muziki fulani lakini jina sasa. Hilo jina limekaa kweli kimatata, Mzee wa Fimbo yani.
Kuna msanii yoyote wa Bongo Flava unawishi kufanya naye kazi?
Msanii wa Bongo Flava anayewish kufanya naye kazi. Yaani sija hata nikujibu vipi. Hujui kwamba hamna, hujui msanii wa Singeli sitamani kufanya kazi na msanii wa Bongo Flava.
Chagua mmoja.
Kwenye kuchagua mmoja. Wapo na nishazifanya nyingine mwanangu Minamba, lakini siwezi kuziweka hadharani kwa sasa kutokana na nini? Kwamba yeye mwenyewe kwamba mtu mmoja nilivyomfuata akaniambia mdogo wangu tunafanya, lakini nakuasi.
Hakuna.
Yaani nakuasili yani kama yani ukihakikisha ni kwamba kwamba mimi mwenyewe nilivyoenda kwenye kumapproach kwangu jinsi ya kufanya naye kazi, nilimwambia bah brother nitaforce mpaka mchongo wa video. Lakini kutokana na mazingira yangu fulani hivi yameyumba. Afu nishamwahidi audio ipo complete. Nitakapokuwa tayari yani kwamba mchongo wa video tayari nishafanya naye, mimi naye hadharani Minamba, na ikiwezekana nitakutafuta mwenyewe mwanangu Minamba, yule msanii leo kuwekea umweki yule huyu hapa huyu.
Hivi msanii mdogo ambaye anajitafuta inabidi apate meneja wakati anajitafuta au inabidi ajitafute kwanza afanye kitu afu ndo atokee meneja aweze kuwa naye?
Mimi naamini meneja anakuja mbele. Hata sisi wenyewe baada ya kuonyesha yani ndio wawekezaji pia wakaja la. Lakini naamini ningekuwa nakaa hivi namsubiria meneja aje. Meneja sasa atajua vipi Minamba kama wewe una kitu, kama hajakuona hajakusikia? Meneja atakuwa wewe akuone akusikie, kwamba akuulize details zako, akikubaliana na wewe, wewe umekubaliana naye ufanye kazi. Lakini wewe umekaa kwa mama yako unasubiria meneja akufuate. Kaa hapo hapo, kaa hapo hapo, pesa itakufuata ulipo. Wewe usitoke, kaa hapo hapo.
Tutegemee nini kwa Mzee wa Fimbo kwa mwaka huu hapa?
Ni fimbo kwa mstari mwanangu Minamba.
Fimbo
Kwa mstari. Naamini ni fimbo kwa mstari. Unajua kutokana na nini? Hapa katikati nilipumzika kutoka Changoma, kwa Changoma na kama miezi miwili. Kutokana na nini? Kutokana na ujue muziki wetu sasa hivi kidogo ujue Mungu kabariki tofauti na hapo mwanzo ujue kwamba sasa hivi kuna mambo ya digital. Lakini niliakanyaga kwamba nilienda kufungua digital, lakini kwenye digital nikapigwa. Na mimi nilitegemea kutokana na digital ndio zifanye kutulipa tuendeleze game. Ujue muziki unataka uweke bidhaa sokoni watu wapate kukuona.
Na game lina move. Usikubali wewe yani kuachia kazi, yani kwamba kazi uliyoiachia yani iwe ya nyuma ni bora kuliko uliyoachia mbele, na kwa ni kitu ambacho cha uongo. Sijisifii mwanangu, chupa lile pale umeliona la mara mwisho tulilolifanya.
Hata hivi director kwanza unakushutiaga video zako ni director nani?
Yule anaitwa DB, DB director DB.
Na idea ya video waga anatoaga nani?
Yeye mwenyewe mdogo.
Hoja kusikana chochote?
Ah, mimi sijaikosekana chochote. Yaani kama iconic ufupi, yani iko full mwanangu, yani ni full combat yani.
Ah, kwa maana nikiingia Kawe kule full package.
Yani full package yani. Yani unavyotaka wewe nao ndo wanataka.
Na bia kubariki kwao, upande wa Kawe kwako ipo vipi?
Ah, mimi Mwamposa Kawe.
Eh bwana, mzee wa fimbo Kawe Mwamposa. Mzee wa fimbo Kawe Mwamposa.
Na kama unabisha sasa, kama unabisha mimi namba. Yaani tuseme ndo natoka pale ghetto pale tu. Natembea wewe tega kamera yako nyuma nyuma, mimi usiniambie bwana nimekutegea kamera. Maisha yakaeka. Wewe usimaliza kuhusu nyumbani. Usinitegee, yani usiniambie nimekutegea kamera. Nitegee kamera afu ndo natembea. Ndo utakubali kama mimi Mwamposa maisha ya Kawe. Sijawahi kujisifia nyewe najua na siwezi kujisifia, lakini wewe mwenyewe unaona ni kutoka na unavyotembea shout ya watu, yani unakuta wengine huwajui, wanakuita wewe unamwa haina kumpinga mtu, unazidi kumpa hope. Bwana endelee na safari. Kawe wananisupport sana ndugu zangu, sio mnafiki. Sijui yani kama kutoka kwenye moyo au ya usoni, lakini support Kawe ipo nyumbani.
So, yani ile nabii kubariki kwao, kauli ya wahenga kwa upande wa Kawe watu washaivunjaga ile kitambo.
Ah, Kawe wahenga wameumbuka. Wahenga wameumbuka Kawe, mimi nakubalika maisha ya kweli. Kwamba naamini kwamba nilianza kukubalika nyumbani kwenye vigodoro ndo waliponipa support sasa. Sipige vigodoro bwana mwanetu, msogeza kwanza kwa huku. Maisha Kawe Kawe ukiulizia uje kuhusu vigodoro sana. Sana nangu mikoroshini anaelewa, sema sana.
Eh bwana, mi bwana mzee wa fimbo, stori zetu haziwezi kuisha kwa sababu kuna documentary inafuata ya kuhusu yeye na muziki wake alipoanzia mpaka hapa alipofikia, tunaiandaa. Kwa hiyo baada ya interview hapa kuna interview nyingine ambayo itakuwa ni kama documentary fulani ambayo anaelezea kuhusu muziki wake jinsi ulivyo, tunaiandaa. Ila hii ni interview fupi ambayo tumefanya kwa ajili ya mzee wa fimbo, kwa ajili ya kujulisha kwa nini alikuwa yupo kimya na baadhi ya vitu vingine kama alivyoviongea. Ila nichukue fursa hii bwana mzee wa fimbo aweze kuambia mashabiki zake kipi anakihitaji na kipi tutegemee kutoka kwake. Baada ya hapo bwana mzee wa fimbo atatufungia interview bwana.
Ya mwanangu mimi namba nachokihitaji kutoka kwa shabiki zangu support yao. Yaani ile support yao inavyokuwa kubwa ndo mimi napata kuwa mkubwa pia yani. Hakuna mtu wa fimbo bila shabiki. Hakuna mziki bila shabiki. Yani download ujue ni shabiki. Yani mimi naona nachokiomba ni support yao, yani zidi kuwa kubwa yani. Ndio naiona kubwa lakini naiomba tena iongezeke yani ukubwa. Nawishi mwanangu niwe kama wao, sio nakuja hapa na kibodaboda cha kurequest mwanangu. Mimi nitakuwa nakuja hapa mwanangu na puto langu, maisha ya kibinadamu. Nafikiri mwanangu Minamba support yani support hata wala walipofika pale ile yote ni support yani.
Bwana mzee wa fimbo anakuambia tunaishi kama kale. Ila kuna kauli moja bwana mzee wa fimbo nimeipenda, akwambia fimbo mambo ya shule haya.
Stari. Bado fimbo.
Bwana tukutane katika vipindi vijavyo.